إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والرجل راع في أهل بيته وهو مسؤول عنهم، والمرأة راعية على بيت بعلها وولده وهي مسؤولة عنهم، متفق عليه. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam tukumbushana katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, azungumza kuhusu amana nzito ambayo kila Muislamu anayesifika na sifa ya kuwa ni mwenye nyumba ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Warajulu ra'in ala ahli baitihi wa huwa mas'ulun anhum, mume katika nyumba ni mchungaji na ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile alichokichunga. Bimaana ataulizwa juu ya mke wake aliyekuwa naye nyumbani, na ataulizwa juu ya watoto wake na haki zao alizitekeleza vipi bwana huyu. Walmar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha wa waladihi, kadhalika mwanamke ni mchungaji katika nyumba ya mume wake na ni mchungaji juu ya watoto wake. Wa hiya mas'ulatun anhum, na ataulizwa siku ya kiyama juu ya kile alichokisimamia. Ibadallah, tulianza katika jumaa iliyopita kuzungumzia haki za watoto, na leo biidhnillahi ta'ala tutazizungumzia haki za watoto kabla ya yule mtoto kuzaliwa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala: qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tunkahu almar'atu li arba'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kuchunga maslaha ya yule mtoto atakayezaliwa katika watoto wa Kiislamu, bali aliangalia maslaha yake kabla ya yule mtoto kuzaliwa, akasema tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke mara nyingi anapoolewa huolewa kwa sababu nne: limaliha walihasabiha walijamaliha walidiniha. Wako wale wanaooa kwa sababu ya mali, akaona kuwa akimuoa mwanamke aliye na utajiri basi ni sababu na yeye pia atakuwa katika hali ya wale wenye mali. Walihasabiha, na wapo wale ambao wanapotaka kuoa Hutizama familia ya mwanamke kama yule na heshima waliokuwa nayo katika mujtamaa na watu wanavyowatizama, akaenda kumuoa mwanamke kama yule ili na yeye awe katika wale watakaoheshimiwa katika mujtamaa. Walijamaliha, na wako wale wanaotafuta uzuri kwa mwanamke, kwa akaoa mwanamke aliye na uzuri kwa sababu avutiwa na jambo la uzuri. Walidiniha, na wapo wale wanaotaka kuoa wakatizama dini ya mwanamke anayetaka kumuoa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anayejua maslaha ya kila Muislamu na kuyatetea maslaha ya Muislamu katika hizi sababu nne ambazo kila mmoja hufuata ya aina yake katika kuoa, akatunasihi na kusema fadhfar bidhati ad-din taribat yadak. Akahimiza kumtafuta mwanamke aliye na dini, kwa sababu pale ndio unapoweka msingi wa namna utakavyomlea mtoto wako atakayezaliwa. Fadhfar bidhati ad-din taribat yadak. Na hii sehemu ya mwisho ya hadithi kuwa au mikono yako itagusa mchanga, ni maneno yanayotumika katika lugha ya Kiarabu, lakini hayakusudii maana yake. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana, unapotaka kuoa, ewe mwanamume, tafuta mwanamke aliye na dini. Na upande wa mwanamke kadhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo hakuliwacha. Qala idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwajieni yule mnayemridhia dini yake na akhlaq na tabia zake, basi huyo muozesheni. Kwa hiyo kama vile mwanamume Uislamu umemwelekeza katika kuchagua mwanamke aliye na dini, kadhalika mtoto wa kike aelekezwa katika sheria kuwa asikubali kuolewa isipokuwa na mwanamume mwenye dini, kwa sababu huyu akiwa na kheri na huyu akiwa katika watu wa kheri, upande wa mume na mke, basi kwa tarajiwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kupatikana kizazi chema. Kwa haki katika hukuki za mtoto, min huquqi alwalad qabla an yulad an takhtara az-zawjata as-salihah, katika haki ya yule mtoto kabla hajazaliwa ni wewe mwanamume kuchagua mke mwema, na yule mwanamke naye asikubali kuolewa isipokuwa na mwanamume wa kheri aliye mwema, kwa sababu hapo ndipo patakapopatikana dhurriya na watoto ambao watakaokuwa wema biidhnillahi ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، من حقوق الأولاد قبل أن يولدوا الدعاء للذرية الصالحة. Katika haki za watoto kabla ya wale watoto kuzaliwa, ni mzazi awe atamuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala awe atampa kizazi chema. يقول الله سبحانه وتعالى عن نبيه زكريا عليه السلام: هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Hapo hapo Zakaria alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala Mola wake mlezi, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala ampe zawadi ya kizazi chema, Kwani Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikiza maombi ya waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala pale pale akamtakabalia na akambashiria Yahya alayhi salam. Fa Allah Allah biddu'a ayuha almuslimun, tusisahau kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala kabla hujaruzukiwa yule mtoto. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala amjalie yule mtoto atakayekuruzuku awe ni mtoto wa kheri, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia maombi ya waja wake. Na jambo la dua ni kabla ya yule mtoto kuzaliwa, na kadhalika tutakuja kueleza katika haki za mtoto baada ya kuzaliwa. Mojawapo ni haki ya kumuombea sana dua, ili awe ni kipumbao cha macho yako wewe mzazi. Ibadallah, katika haki za mtoto kabla ya kuzaliwa, الدعاء عند الجماع. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو أن أحدكم إذا أتى أهله قال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا، فقضى الله له بالولد لم يضره الشيطان، متفق عليه. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mwingi wa huruma kwa umma wake, awaelekeza umma wake akiwa ajali maslaha ya yule mtoto atakayezaliwa kabla ya kuzaliwa, akasema lau kama mmoja wenu anapotaka kumkaribia mke wake atasema bismillah allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Akapiga bismillah, kisha akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuepushe na shaytan, na ikiwa atajalia riziki ya mtoto basi Allah subhanahu wa ta'ala amuepushe yule mtoto na shaytan. Kisha akakadiriwa na Allah kuwa apate mtoto katika kitendo kama kile, lam yadhurruhu shaytan, shaytani hatoweza kumdhuru yule mtoto, bimaana hatosalitishwa shaytani juu ya yule mtoto kikamilifu. Ama waswasa, kila mmoja ameandikiwa kadri yake atakayoipata kutokana na shaytan, ni jambo la kawaida, lakini hatowekwa kumsaliti, kuwa ni msaliti juu ya yule mtoto, wala hatosalitishwa sheitani juu ya yule mtoto kikamilifu, kwa sababu ametaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kufanya kitendo cha ndoa kama kile. Ibadallah, yasikitisha leo wengi katika vijana wetu mpaka ile siku yuenda yuwaoa bado haijui dua kama hii, au wakati mwingi kwa sababu ya wingi wa kutomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, inapofikia tendo kama lile hamkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawa ikiwa kwa mfano imetokea kuwa mtu amemkaribia mke wake bila ya kuiomba hii dua, na Allah subhanahu wa ta'ala akakadiria yeye kupata mtoto, haijamaanisha kuwa mtoto yule atakuwa ni muovu, la hasha, bali kuna njia nyingine nyingi sheria imekupa wewe mzazi ambazo ukizitumia biidhnillahi ta'ala itakuwa ni sababu ya yule mtoto kutengenea. Na sababu hizo pia ni katika haki za yule mtoto baada ya kuzaliwa, ambazo insha Allah taala tutakuja kuzizungumzia katika khutba itakayokuja. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهد أولادنا وأولاد المسلمين، اللهم اهد أولادنا وأولاد المسلمين.
اللهم اهد أولادنا وأولاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.